Sijaelewa, naomba ufafanuzi.
Pole sana binti. Huyu ni kaka. Nadhani tumeshalijibu. Huyu ni jambazi, anataka kukuangamiza. Maana anakuvuta uende kusiko kwenyewe. Nadhani tumeliongea, huyu ni mkorofi, hana Mungu. Tena anakukisi kabisa. Yaani huyu ni shetani. Na wewe ulituliaje mpaka ukakisiwa? Na wewe mgonjwa. Usitudanganye hapo. Unatulia tu mpaka unakisiwa. Kwani kukisiwa inakuja umefumba macho. Na wewe una katatizo, ubadilike. Yaani unatulia tu mpaka jamaa analeta mdomo. Maana kukisiwa ukisiwake kwa imani. Unaona mdomo unakuja na wewe unatega tu. Alikukisi au ulimkisiana? Na wewe ubadilike, unanisikia huku uliko.
Je, ni madhara gani yanayopatikana pindi mwanaume au mwanamke kuishi mbali? Yamkini mmoja yuko Singida na mwingine yuko Mwanza.
Hili halikuhusu wewe, linahusu wanandoa. Jana nililiongea, sawa jamani, kwa watoto malezi, sawa, ni tatizo. Niliongea juu ya stolen marriage mliokuwepo, ni tatizo, sawa eh? Ni tatizo kama si kwa wakati maalum. Kuna wakati maalum wa kikazi, hiyo haina shida, sawa jamani, lakini tu ameamua hivyo ni tatizo. Hata iwe ni kikazi, lazima pange ratiba ya kuwa narudi nyumbani, sawa wapendwa.
Ikiwa watu walikuwa wachumba wakaanguka, lakini wakatubu, wanaruhusiwa kuoana tena?
Wakaanguka vipi? Tumelijibu. Na wakatubu vipi? Maana hili ni tatizo pia. Wanatubu vipi? Unajua wengine yani wanatubu kimoyomoyo. Kwa hiyo injili inapohubiriwa anaambia leo tutaenda mbele tutubu, alafu wote wanakuja hapo wanainua mikono eti wanatubu. Kwa kuwa mchungaji kimya kimya, hawa hawajatubu, hawa ni wahuni. Na wengine walikuwepo wajinga kabisa, wanaziniana. Baada ya kuziniana, kijana akamwambia hebu piga magoti kwanza. Akapiga magoti, akamuongoza sala ya toba. Alipomuongoza akamwambia na mimi nipige, niongoze na wewe. Wakaongozana sala ya toba. Hawa ni wahuni hawa. Kwa hiyo ujinga wa namna hiyo, hiyo sio toba. Amen. Toba ya kweli kwa zinaa ni kutengwa. Wewe kama umetubu kikweli na mmefanya hiyo dhambi, nendeni wote kwa mchungaji, mumwambie mchungaji, tumekuja sisi tutengwe, tumeanguka. Hao ndio toba. Lakini ile ya kimya kimya au kumuona rafiki yako, bwana tuongoze toba wenzio, toba sio ya kuongozana na hivyo, hiyo sio toba. Mtu aliyetubu kikweli kwanza akubali kutendewa kama neno la Mungu linavyosema, hiyo ndio toba. Sawa wapendwa, eh? Kwa hiyo lazima atatengwa kwa muda unaostahili. Na dhambi ya namna hii sio miezi miwili mitatu. Lazima akae nje mpaka kanisa litakasike, mpaka na jamii anayoishi itakasike, mpaka na wazazi. Maana zinaa kwanza unaikosea nafsi yako, halafu unalikosea kanisa, unawakosea wazazi, unaikosea na nchi, kwa sababu nchi inasimamia ndoa. Umenisikia? Uzima na usafi wa taifa ni ndoa safi. Na ndio maana moja ya maadili kwa viongozi wa kitaifa ni ndoa safi. Akiwa muhuni muhuni anaharibu sifa ya nchi. Kwa hiyo unakosea si wewe tu, unajikosea mwenyewe, nafsi yako, wazazi, kanisa. Sasa ili uwe umetubu kweli mpaka humo moto upate kibali, na hiyo sio ya mwezi mmoja, mwaka na kuendelea. Ndio standard nakupa ya Biblia. Twende mwanangu, karibu tunamaliza.
Ukiwa na mchumba halafu mkaokoka wote, je, uchumba utaendelea au utavunjika?
Mkiwa na mchumba halafu
Lakini wote walikuwa hawajaokoka na wakaja wakaokoka.
wakaokoka, halafu wakaokoka, inategemea sana ili jambo. Sawa jamani, limetokea kweli. Wengine unakuta ni wachumba wako tu hivi wameanza, halafu ikatokea neema, unanisikia, wakaokoka. Sasa hapa wakaokoka, lazima iangaliwe wameokoka au ameokoka mmoja mwingine kafata. Maana mwingine anaweza akaokoka, anapookoka anasema na mimi nakufuata, maana siwezi kukuacha. Hiyo hapana. Wewe uliokoka mwambie no, tunasimama Kwanza tuone mapenzi ya Mungu mpaka itokee muujiza wa kweli wa hawa watu wenyewe, kila mmoja akasikia ndani nataka kuokoka, na huyu akasikia nataka kuokoka, akasema sasa twende tukaongee, mchungaji, tumekuja lakini sisi hatujaishi, tumeamua kuokoka na ni wachumba. Sawa jamani? Sasa hiyo itatazamwa na imetokea mara moja moja, hawa watu wataelekezwa namna gani ianze. Sawa, watakaa kwanza wajifunze. Baada ya muda sasa wanatulia kwa Mungu. Wakitulia kwa Mungu, baada ya kutulia kwa Mungu waone kama Mungu hilo jambo bado moyoni analiendeleza. Akiliendeleza watakuja waseme kwa kweli bado naona amani jambo lile kuendelea nalo. Kwa hiyo linakuja kama jipya sasa, halafu linaendelea. Sawa jamani, eh? Lazima watulie kwanza kwa Mungu. Wengine wamekuja ikiwa baada ya hapo, baada ya kutulia anaokoka, unakuta Mungu anagoma kabisa kwamba huyu sio wa kwangu, na mwingine anaona hili kwamba halikuwa lenyewe. Kwa hiyo ndio linadizovu, kila mmoja anaomba Mungu kivyake, inatokea. Kwa hiyo hivyo vitu vinakwenda namna hiyo. Mmenielewa jamani, eh? Lakini wameokokaje? Maana mwingine dada anaokoka anasema mimi sikuachi, nipeleke kokote. Akiona hivyo, huyu jamaa unabeba furushi, hana Mungu, anataka aoe. Baada ya hapo hatakuwa na Mungu, atakutesa. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo unamwambia hamna shida, wewe kaokoke na wewe kama unataka hili jambo lisimame kwanza, kama Mungu atasema nasi baada ya hapo safi. Sasa kama kweli na yeye Mungu alisema naye atakubali, na mimi nakwenda kuokoka. Lakini kama sio Mungu alikuwa anafuata, mke anasema kama ni hivyo hata kwenye kanisa mimi siendi. Ujue alitaka kufuata nini? Mke. Kwa hiyo ni lazima mambo haya yawekwe vizuri. Amen. Pamekaa vizuri wapendwa? Very good. Ah, safi. Si mnanielewa eh? Nawashukuru sana, maswali yote mnauliza ambayo yanatokea ni practical issues. Amen.
Ukiwa na mchumba akakuletea zawadi ni sahihi? Na huyo mchumba anapolazimisha uchumba wakati anaona kuna tatizo ni sawa?
Wakati anaona kuna tatizo gani?
Pia naomba unisaidie, kama mchumba hahudhurii ibada ni mchumba sahihi?
Huyo ni amesharudi nyuma, achana naye. Ukiwa na mchumba anakuletea zawadi ni sahihi? Na huyo mchumba anapolazimisha uchumba na wakati unaona kuna tatizo ni sawa? Hapa analazimisha uchumba kivipi? Huenda anataka tendo la ndoa, si ndio? Ametumia heshima tu hapa kuficha. Ukiona mtu analazimisha mapenzi, huyo ni mpagani, mkimbie mara moja. Sawa jamani? Alafu pia hiyo ya kukuletea zawadi sio tatizo, kwa maana ya nadhani niliongea, anatumia njia gani? Hivi vya kuwa mnapeana peana kienyeji kienyeji havifai. Ukitaka kweli hivi vitu viwe official, kumbuka huyu ni mtu muhimu, fanya vitu official. Na ndio maana mkiwa wachumba lazima mchungaji yupo, mzee wa kanisa yupo. Kama kweli kuna zawadi na iwe genuine na kwa sababu inayoeleweka, sawa eh? Ataongea na mzee, maana itakuwa anakuhonga na watu wa Mungu hatuhongani. Umenisikia eh? Hatuhongani. Kwa hiyo kama ana nia nzuri atasema naomba hii zawadi. Si mnaye mama mchungaji pale au mama mzee wa kanisa yupo, mama naomba niwakilishie haka kwa mwenzangu. Atawakilisha mwenzako amefanya hivi. Inapofanyika transparent ile, hiyo ndio kiroho. Sawa wapendwa? Hatuongani sisi. Usianze kumpa vizawadi zawadi, hiyo sio kupalilia upendo. Zawadi zawadi, subiri ukioa. Hapo zawadi hata peremende mletee umlishe mdomoni.
Je, unafanyaje kama kijana alianzisha mahusiano na binti alafu baadaye akakosa kibali naye yeye akawa yupo serious? Wewe sasa huyu.
Alianzisha mahusiano, alianzisha uchumba. Naomba haya mahusiano mlifute, kwa sababu mahusiano ni mnalitumia kwa maana ya kwamba binti anaongea na kijana, anaongea na binti, ninyi wawili mnakuwa nalo hilo mahusiano wawili, halijajulikana kwa mchungaji wala kwa nani, si ndio? Sasa hiyo ni pepo, hiyo ni mbaya, kwamba wana mahusiano relationship. Hilo neno ni baya kwa sababu ni dating.
Naomba likianza jambo lianze officially. Haya mambo ya kuwa anza ninyi wawili tu miaka miwili na mahusiano naye, mnaongea dada huyo, unajua nina mahusiano naye, yule kaka, mpaka na marafiki zako wana mahusiano. Hii ni upagani. Swala la kimungu linapoanza liwe official. Mmenisikia eh? Liwe official, lisiwe la hivi chini chini mnaumizana, liwe official. Maongozi hapo ya kanisa, hatuanzi sisi mahusiano tu, mnaanza wenyewe mara hivi mara vipicha picha. Hapana, naomba waomba, kama linaanza jambo lianzeni official. Amen. Sawa eh? Kwa hiyo alisemaje?
Ni hilo tu lilikuwa swali lake.
Baada ya hapo akakosa kibali, yeye akawa yupo serious na wewe. Yaani ukakosa kibali lakini yeye yuko serious. Uchumba kama ni uchumba kweli, ikitokea kwamba unakosa kibali, hilo nadhani kama umetumia utaratibu wa kueleweka hakuna shida, lakini vitu hivi vinatokea sana watu wanapokuwa ni peke yao mitaani mitaani, ndio vinatokea sana hivi. Lakini kitu ambacho kikianza official mara chache, lakini ikitokea bado. Ndio maana mpaka siku ya kufunga ndoa huwa tunauliza, je, labda kuna sababu yoyote ya kukuzuia usiolewe? Kwa hiyo mpaka hata dakika ya ndoa ukiona husikii vizuri unasema mchungaji, naahirisha shera na vua, sioni amani. Inaruhusiwa. Sawa jamani? Sawa. Kwa hiyo tunapouliza huwa hatufanyi maigizo, ni serious. Sawa wapendwa, eh? Lakini ni dalili ya kwamba hukuanza na Mungu. Mara nyingi sana ukianza na Mungu huwa matatizo hayo hayawi mengi, ni machache. Sasa hivi ni mengi sana katikati ya vijana. Ameanza na huyu kaachana naye, alianza na yule kaachana naye, alianza na yule. Hiyo tabia ni ya kipagani, iondoke kabisa. Hatuendi hivyo watu wa Mungu. Sawa wapendwa? Haya.
Je, kabla ya kuingia kwenye uhusiano ni vitu gani ambavyo unatakiwa kuvifahamu? Katika uhusiano vijana wengi wanapenda kukukaribisha kwake. Je, ni vizuri kwenda? Na usipoenda anakuambia umpendi, na kwa kuwa unampenda inabidi ukubaliane naye. Je, ni sawa?
Nadhani tumelijibu hili swali. Sawa jamani? Anakuita uende kwake kufanya nini? Muulize, unaniita kufanya nini? Na wewe bado ni mchumba, sio mimi mke wako, sio mke wako. Na kama hajisikii vizuri ana pepo. Sikubaliani na vitu vya namna hiyo. Anakuita ukafanya nini? Sawa.
Kwa nini dating inakatazwa kwa Wapentekosti?
Dating haikatazwi kwa Pentekoste, inakatazwa duniani kote na Biblia, sio kwa Pentekoste. Duniani kote, hata Marekani imewaathiri. Kwa hiyo dating ni mbaya kwa sababu ni anti, iko kinyume na uumbaji wa Mungu. Kwa sababu wewe huwezi kufanya mahusiano na binti, umenisikia, mpaka mnapelekana nyumbani kama rafiki hivi toka asubuhi mpaka jioni. Kweli mtaongea kitu gani na msichana? Vision ni tofauti, maono ni tofauti, hata mazungumzo ni tofauti. Inakata ni mbaya kwa sababu wanaishia kuzini. 90% wanaishia kuzini na kuanguka, na imepalilia zinaa.
Kuna walokole wawili wameoana na wana tabia tofauti, mmoja mcha Mungu na mwingine sio mcha Mungu au hajasimama vizuri, na watu wanasema huyo ndiye Mungu amekupa. Je, Mungu anaweza kuwaunganisha watu wawili wenye tabia tofauti? Mmoja anampenda Mungu na mwingine hajasimama vizuri?
Hilo limeshajibiwa. Amina wapendwa, viwango vya kiroho lazima vifanane. Haya.
Je, kama umeoa au umeolewa na mtu asiyeamini, ukijua unaweza kumbadilisha akaokoka?
Wewe huwezi kubadilisha, umekuwa Mungu, toka hapa.
Anasema unaweza kumbadilisha akaokoka, na ikiwa sivyo ukaachana naye, je, utafungwa kuoa au kuolewa tena?
Maana kitabu cha Wakorintho wa kwanza 7:12 sijakielewa hapo, naomba baba unieleweshe.
Umeolewa na mtu asiyeamini, yaani umeolewa wewe ukiwa umeamini au wote hamjaamini? Na wewe ukiolewa na mtu asiyeamini kwa kuamini ya kwamba unaweza kumbadilisha, wewe umeanguka, hutakiwi kukaa kanisani, unatakiwa kufukuzwa. Yaani wewe wa kanisani unaamua kuolewa na mtu asiyeamini kwa kudhani kwamba utambadilisha, hapo umeshaanguka tayari. Sawa jamani? Lakini kama wote mlikuwa hamjaokoka, wewe ukaokoka, mwenzako hajaokoka, Wakorintho inasema huyo ni mume halali na ni mke halali, usimwache, endelea kumwombea. Amen. Asante sana.
Mume anayetoka kwa Mungu utamjuaje?
Hilo tumejibu.
Mtu anawezaje kuacha kufanya punyeto na uzinzi?
Sawa kabisa. Hiyo unahitaji kwanza kutubu. Yaani ile ni dhambi, umeshaanguka kwenye zinaa, unatakiwa kutubu. Hilo ndio hatua ya kwanza. Na kimsingi hutakiwi kujificha wala usitubu kisirisiri. Njoo utuone useme dhambi unapo kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu. Usipokiri haitoki. Hii ni dhambi mbaya, lazima uitubu. Ukiitubu halafu utaongozwa sala ya toba na kuombewa, halafu na kupewa utaratibu utakao kusaidia. Sawa jamani, maana unakuwa unaathirika kisaikolojia. Wengine ameshaathirika kiasi ambacho inamsumbua hata akiwa amekaa kwenye kiti. Kwa hiyo inatakiwa upate counseling. Kuna pastoral counseling, tutakusaidia kukushauri hatua za kuchukua. Kama upo mtu unateswa na hili, utuone baada ya hapa, nitakusaidia.
Ni ishara gani ambayo Roho Mtakatifu anaonyesha ili kutambua kama Roho Mtakatifu anasema na mtu?
Ni sauti ya ndani, sauti ya ndani na msukumo wa ndani, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani, utamfahamu yupo, na ukishajua yupo huwa anaongea kabisa, na unaisikia sauti ya ndani, sio kitu cha kufikirika. Amen. Lakini nahitaji mafundisho pia ya kujua utendaji wa Roho Mtakatifu. Kanisa la leo limekosa hiyo. Kwa hiyo tunahitaji kujifunza ili tujue Roho Mtakatifu anaongeaje. Amen. Kwa hiyo na kuchallenge kuanza kufanya hivyo. Lakini la pili, uepuke dhambi dhidi ya Roho Mtakatifu. Wengi wanashindwa kumsikiliza Roho kwa sababu ya ubishi. Unaanza kuwa mbishi. Mfano, umelala usiku, unasikia saa 8, unahimizwa ndani, omba omba, halafu huamki. Umenisikia? Kesho tena hivyo. Unapokuwa mbishi namna hiyo, baadaye Roho anazimika. Unatakiwa ujifunze kumsikiliza Roho katika maisha yako kabla ya kufikia mambo ya uchumba. Kama hujajua kumsikiliza Roho katika mambo mengine, ni vigumu kuja kumsikiliza Roho wakati wa kuchumbia. Kwa hiyo kumsikiliza Roho na sauti yake inatakiwa liwe jambo utakalojifunza na liwe maisha yako. Itakuwa rahisi wakati wa uchumba kumsikiliza. Ni vigumu kujifunza kumsikiliza Roho wakati wa uchumba, wakati katika maisha mengine yote hujawahi kujifunza. Kwa hiyo nawatia moyo kujifunza kwenda katika Roho.